Bana mtazamaji wa Biomedia Channel popote pale ambako unaendelea kutazama na kufuatilia taarifa mbalimbali. Karibu sana tuangazie taarifa moja kabisa kubwa ambayo tunaarifiwa kwamba Kajala na Harmonize ndo kama hivyo tena ambavyo watu mmesikia siri yafichuka, mwanamama Kajala akabadilisha dini. Da, kweli mapenzi kiboko. Hili limekaaje mtazamaji wetu? Utasubscribe, kushare pamoja na kulike. Mimi ni Official Rose B, hii ni Biomedia. Ni taarifa ambako kwa sasa mashabiki na wapenzi wa filamu wanajiuliza juu ya Kajala Masanja, baadhi yao wakihoji kama kweli kimwana huyo amebadili dini kwa lengo la kutaka kufunga ndoa na Harmonize, hasa mara tu baada ya kuitwa mara kadhaa na bebi wake huyo jina la Swalha. Ebana, jina hilo la Kiislamu limezua tafsiri tofauti, huku wengi wakiamini kwamba linaweza kuwa ishara ya maandalizi ya ndoa yao ambayo inatarajiwa kufungwa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na mashabiki wengi pia wamekuwa wakihoji kama Kajala ambaye anajulikana kuwa ni muumini wa dini ya Kikristo yuko tayari kubadili dini ili kuingia kwenye ndoa hiyo. Wengi wamekuwa wakisema kwamba huenda ni uamuzi mkubwa ambao unahitaji muda, huku wengine wakiamini upendo unaweza kubadilisha mambo mengi. Sasa hadi sasa hivi Kajala hajatoa kauli rasmi kuhusu swala hilo, jambo ambalo linazidi kuongeza mjadala. Akizungumzia swala hilo na ukaribu wao katika kipindi hiki cha Ramadhani, Harmonize aliweza kuweka wazi kuwa mambo mengi yanaonekana mitandaoni hayapaswi kutafsiriwa moja kwa moja. Na nitamnukuu akizungumza kwa mara ya kwanza, ananukuliwa Harmonize anasema, kwanza watu wanapaswa kuelewa sio kitu kinachokuwa mitandaoni kina maana ile ambayo wao wanafikiria. Kumuita Swalha ni sehemu ya ukaribu wetu, lakini mambo mengine yanahitaji muda na uamuzi wa busara. Aliweza kunukuliwa Harmonize akizungumza. Lakini pia msanii huyu pia aliweza kuthibitisha kuwa ndoa ipo kwenye mipango yao na inaweza pia kufungwa ndani ya mwezi huu, jambo ambalo linaendelea sasa kuvuta hisia za mashabiki wake. Katika nukuu ya pili anasema, ndoa ni jambo zuri na kila mwanaume anatamani kufikia hatua hiyo. Mimi niko tayari na kama mipango itakamilika basi ndoa itafungwa mwezi huu kama Mungu akipenda. Aliweza kunukuliwa akizungumza Konde Boy. Sasa katika kipindi hiki cha Ramadhani, Harmonize pamoja na Kajala wameonekana mara kadhaa wakiwa pamoja, wakialikwa pia katika futari na hata kupostiana picha zao mitandaoni. Hata hivyo pia Harmonize aliwahi kueleza kuwa ukaribu wao haupaswi kupewa tafsiri ya haraka. Na katika nukuu nyingine anasema watu wanaona picha wanahisi tayari kila kitu kimekamilika, lakini ukweli ni kwamba tunaheshimiana na tunakutana kama marafiki na watu wenye ukaribu maalumu kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu. Lakini pia kauli hizo zinaendelea kuchochea mjadala, huku baadhi ya mashabiki wakisema wazi kuwa waunga mkono ndoa hiyo na wako tayari kuona wawili hao wakianza maisha mapya. Lakini wengine wameendelea kuhoji kuhusu suala la dini, wakitaka kufahamu kama Kajala yuko tayari kwa mabadiliko hayo makubwa ya maisha ama vipi. Licha ya maswali hayo, Harmonize amesisitiza kuwa jambo la msingi kwake ni furaha na maelewano kati yao na si vinginevyo. Na katika nukuu nyingine anasema, kikubwa ni amani na furaha. Watu wataongea sana, lakini mwisho wa yote uamuzi ni wetu na tunaangalia kile kinachotufaa sisi na kipenzi changu Kajala, alisema Harmonize. Ukaribu wa Harmonize mtazamaji na Kajala unaendelea kuwa gumzo kubwa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, huku mashabiki wakisubiri kuona kama kweli ndoa hiyo itafungwa kama ambavyo alisema Harmonize na kama Kajala atachukua hatua ya kubadili dini au kubaki na imani yake ya Kikristo. Bana, waandishi wa habari waliweza kumtafuta Kajala kuhusu suala la kufunga ndoa na kama atabadili dini. Yeye amesema niko mazoezini, nitapiga simu, ila sasa kwa nini tusifunge ndoa? Suala la dini hembu niache kwanza, subiri ndoa utapata majibu. Na ikatamatishwa hivyo, mtazamaji wetu, tunaendelea kusubiri kwa kina update ndani ya wawili hawa itakuwa inasoma vipi. Utaendelea kujipatia habari mbalimbali kupitia Biomedia. Endelea kusubscribe, kushare nasi, kulike pamoja na kucomment. Uwe na wakati mwema.